Na sasa kwenye kapu la biashara, KCB Foundation pamoja na taasisi ya Umoja wa Mataifa ya mafunzo ya utafiti wameshirikiana kuhamasisha matumizi ya pikipiki za umeme zinazofanywa na waendeshaji bodaboda nchini Kenya. Hii ni juhudi ya kuelekea kuharakisha mpito kwa uchumi wa chini wa kaboni na kuwezesha mpito wa asilimia 25 ya kwingineko ya jumla ya mkopo kwa uwekezaji wa kijani ifikapo mwaka wa 2025. Kama sehemu ya tamaa ya KCB Net Zero, mpango huo unahusisha mtihani wa kukabili kwa mtumiaji, uanzishwaji wa mpango wa kukopesha wasafiri wa bodaboda na kutoa mafunzo ya ujuzi kupitia Tujiajiri SACCOS, vyama, wafanyabiashara wa pikipiki na idara mbalimbali za serikali ili kusaidia mabadiliko ya nishati safi.
Today is a very important day in the boda boda life, and when you look at the current economy structure, we find that the petrol has become very expensive, and this makes our young people, they are not making anything from riding a motorcycle at the moment. So coming up with such innovations is very important for us as the young people in the boda boda sector. And as a boda boda sector, we seriously support this project, and we are going to support it in any way possible to make sure that you, the partners that have come up with it, you achieve your goals for clean energy, and you also remain with something in our pockets. I think this is the best way now to go as the boda boda rider in this country.
Mpenzi mtazamaji, mapema mwanzoni mwa taarifa zetu tuliuliza swali, mtoto wa kuku anaitwa vipi? Jibu sahihi katika swali hilo ni kifaranga, wakiwa wengi vifaranga. Kufikia hapo basi sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu usiku huu. Jina langu ni Virginia Barasa, kwa niaba ya wale wote walioshiriki katika kufanikisha taarifa zetu, tukutakia usiku mwanana na utazamaji ulio bora. Kwaheri kwa sasa.